Na katika michezo ni kwamba timu ya taifa ya raga ya Simba inatarajiwa kuchuana na timu ya taifa ya Zimbabwe katika mchuano wa kombe la Kari daraja ya pili siku ya Jumamosi. Timu ya Simba ilitua nchini siku ya Jumanne kutoka Namibia na iko tayari mazoezini mjini Nakuru. Ivan Sasiba ana taarifa hiyo.
Ni katika uwanja wa NSC ambapo tunapatana na timu ya taifa ya raga Simba wakiwa katika harakati za kuhakikisha wako tayari katika mchuano wa kombe la Kari daraja ya pili inayoshirikisha timu ya Afrika Kusini na Namibia. Simba wako tayari kumlaki mgeni wao taifa la Zimbabwe siku ya Jumamosi uwanjani NSC kaunti ya Nakuru.
We've gone through our video sessions. The boys are excited, the boys are ready, but there's a few touch-ups that we need to work on.
Currie Cup Challenge is a quite different league compared to the local league that we play at home. It's a high-intensity game and the tempo is quite high compared to what we've been doing at home.
Kiranja wa timu ya Simba George Nyambua akiwa mwenye matumaini mengi katika mchuano huu ambao utakuwa mchuano wa mwisho ya tamasha ya raga siku ya Jumamosi. Timu ya Simba inawaomba Wakenya kujitokeza kwa wingi kushabikia timu ya nyumbani, kwani kuwepo kwao uwanjani kutawapa motisha ya kujituma.
With the home ground advantage, we even urge Kenyans to come out and support these guys. And I'm telling you, it has that effect on each and every player.
Mchuano huu ni muhimu kwa timu ya taifa kwani ni wa kwanza kati ya tatu watakazocheza nchini Kenya mwezi Mei. Waziri wa mchezo katika kaunti ya Nakuru Bi Josephine Achieng akiwahakikishia usalama na makaribisho mema kwa watakaohudhuria.
In terms of hospitality, there are quite a number of hotels, quite a number of lodges. We don't think that will be a challenge for us to host visitors in Nakuru County.
Ni maandalizi ya mwisho mwisho kwa timu hii ya taifa Simba inayotarajiwa kuchuana na timu ya taifa la Zimbabwe katika uwanja huu wa ANC katika kombe cha Currie Cup. Kenya sasa wakiwa wanasubiria kuona iwapo timu ya Simba itatufuta machozi baada ya timu ya miaka chini ya 20 kuchapwa na timu ya taifa la Zimbabwe katika mchuano uliopita wa daraja la pili. Nikiripotia runinga Citizen kutoka uwanja huu wa ANC, Mien Evans Asiba.